Imechezwa. Kitu imechezwa. Mungu atajibu. Mungu kama anapea mtu pesa, wacha atumie pesa, lakini asinyanyase masikini.
Lakini
Na kuna mtu aliniambia kwamba kuna kitu inaendelea na ni ukweli. I don't care.
Wa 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 mazee, huwezi amini kile ambacho huyu mwanamke ambaye alikuwa anasema kwamba yeye ndiye mama ya Bahati ameweza kukifanya baada ya DNA test results kutoka negative. So kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo huyu mwanamke kile ambacho amekifanya na ni kitu ambacho kitamweka matatani Bahati, wacha tuangalie jinsi ambavyo histori yote ilianza. So ilikuwa hivi, Bahati na huyu mwanamke walifika pale hospitalini na wakaendea test results za DNA. So baada ya kuendea hizi test results za DNA ikatoka kwamba yeye na Bahati wako related, as in si mama na mtoto, na ni kitu ambacho kiliweza kumheartbreak moyo huyu mwanamke, na akaenda mbele na kukataa katakata haya matokeo, na akasema kwamba hata alikuwa ameonywa na rafiki yake kwamba hizi results zita turn out kuwa negative kwa sababu ni mchezo ambao ulichezwa pale na Bahati, na akaenda mbele na kumlaumu Bahati kwa ku interfere na hayo matokeo ya DNA, na akawa anampa maneno makali makali, wacha tuweze kusema ni kumu accuse pale kwamba yeye ni mastermind wa kuinterfere na that DNA test results pale. So kulingana na huyu mwanamke ni kitu ambacho hakukikubali pale, na imeweza kupelekea yeye kuchukua hatua nyingine ambayo itaweza kuhakikisha kwamba amepata matokeo mazuri pasipo kuwa na interference yoyote pale. So kulingana na stori ambazo zinaenea pale ni kwamba huyu mwanamke ameenda na kuchukua hatua ya kumshtaki Bahati, yani ameenda pale mahakamani na kumshtaki Bahati kwa kuinterfere na hayo matokeo na pia kupinga hayo matokeo, na ana demand court iweze kumsaidia waweze kufanya DNA test mara ya pili, hata ikiwezekana mara ya tatu pale, kwa sababu yuko 100% sure kwamba Bahati ni mtoto wa kwake, na anasema hivyo kwa sababu kulingana na information yote aliweza kugather pale kwenye Children's Home ambapo aliweza kumpoteza Bahati akiwa mdogo. Aliambiwa kila kitu na kila kitu kinaendana na Bahati, hata jina ambayo aliweza kubadilishwa ni Bahati pale, na akawa anasema kwamba hata yeye kupatana baba ya Bahati pale, kila kitu hakuna jinsi ambavyo inaweza enda hivi ikuwe ati DNA itatoka negative pale. So anamlaumu Bahati kwa kila kitu ambacho kiliweza kutendeka pale, ndiposa ikaweza yeye kuchukua hatua ya kupata usaidizi pale mahakamani pale. Hata Wakenya wameweza kuungana sana pale online na kudemanda second DNA kwa sababu waliweza kunotice kwamba kuna venye ambavyo hii DNA haikuenda jinsi ambavyo inafaa pale, na ikaweza kuwaumiza moyo wakati ambapo DNA test results ziliweza kusema negative, na wakaweza kupropose kwamba next time wanataka DNA test ziweze kufanywa pale in private, ambapo watu watatu tu ndio wanafaa kuwa pale, huyu mama, Bahati na daktari, na wakasema kwamba ikuwe ni private, hakuna story ya kuweka pale ati online kwenye mitandao YouTube ama wapi. Hapana, wamekataa hivyo na wakasema kwamba wanataka ziweze kurudiwa pale, kila kitu kiweze kujulikana pale, kwa sababu wanaamini kwamba huyu mama ni mama ya Bahati, kwa sababu hata ukimwangalia vyema kabisa kuna venye ambavyo eti wanafanana na Heaven Bahati. Na kama kutazama video yenyewe mwanamke akipinga haya matokeo, video yenyewe na kuwekea hapa hivi, na usisahau kusubscribe kwenye channel.
Niende tu kwa kaburi Mungu sai. Niende tu kumuulize. Na sai nitaongea. Nikifika huko nitaongea.
So haina shida. Unajua ukienda Mama Ngina peke yako saa hii hawatakusaidia. That's why nataka tuelewane ndio tujue vile tukienda Mama Ngina, unajua pia watakuruka. Ndio.
Wasikuruke, nikusaidie wasikuruke. Si ni kweli?
Hakuna mtu alinisaidia.
Hmm?
Hakuna mtu alinisaidia hata wewe pastor. Hakuna kitu hapo. Mungu tu ndiye alinionyesha. Na kama ni uongo, kama hii kitu imechezwa, kama hii kitu imechezwa, Mungu atajibu.
Hmm?
Kama hii kitu imechezwa.
Kuja mama, kuja. Mama, mama, mimi niko na swali. Between mimi na wewe, hata kama daktari hayuko. Wewe unaona hii kitu imechezwa? Vile unaona? Unaona hii kitu imechezwa?
Wacha tu wafanye vile wameona. Mimi sitaki kujua.
Unajua ukiona imechezwa ile kitu tunaweza fanya, tunaweza hata fanya ingine, hospitali ingine.
Sitaki kujua. Mimi sitaki kitu chochote. Mimi sitaki. Wacha ikae vile itakaa na Mungu ndiye atajibu. Upende usipopenda, lazima majibu ya hii kitu itoke. Hii imetoka.
Yeah.
Ni ya mwanadamu.
Yes.
Wacha basi Mungu naye atende kazi yake.
So,
Hakuna mtu alinisimamia na uongo ati walinunua. Mimi sijui mambo na hizo vitu zenyu mnasema ati sijui kiki na whatever. Mimi sijui hizo vitu.
yes. Najua hiyo huwezi kuwa uko genuine kabisa, huwezi kuwa wewe hata sio
Mimi sijui hizo vitu na sikutaka. Mungu ndiye alisukuma hiki.
wewe hata miaka yako,
Mimi hakuna mtu alinisimamia. Na kama ni hii kitu naomba tu Mungu.
wewe hata miaka yako haiwezi kuwa miaka yako haiwezi ruhusu, haiwezi kuwa ya kiki.
Mimi hizo vitu mimi sijui tena, nimeokoka, sipendi hizo mavitu.
Najua usisikize ya watu huko online, usisikize ya watu online. Miaka yako hata si ya kiki.
Hata huyo pastor usinipake.
Mm?
Mungu ndiye simjui, sikuwa namjua.
Mm.
So
Mm.
isikizwe na mwanadamu na Mungu ndiye atarudisha risasi.
Mama, between, haina shida, between mimi na wewe, wewe unaamini mimi ni mtoto wako vile tumekaa hapa?
Sure, sikutanganya. Siko, sisi vitu zimetoka.
Yes.
Zishatoka.
Yes.
No need, no need.
Aya, so mom, that's why nasema can we think, mimi na wewe tufikirie vile tutapata huyu mtoto, kwa sababu uko genuine. Kuna mtoto mahali ulipeleka Mama Ngina na huu mtoto amepotea, si ni kweli? Si tusaidiane, mimi na mimi niko willing kukusaidia kusimama na wewe hadi huyu mtoto apatikane.
Ndio tunaenda Mama Ngina sasa.
Yes, mimi niko willing kusimama na wewe hadi huyu mtoto apatikane. Hiyo kwanza, hiyo ndio promise yenye nakupea. Na mimi
Na kwa nini walimuuza? Kwa nini walimuuza? Huwezi amka tu useme mtoto ni wangu. Huwezi mpaka sisi itameka. Na kama ni hivyo basi wacha.
haina shida mama, mimi niko willing hii niko na willing na options mbili. Ya kwanza, ukiwa unaamini hii kitu iko fake na mimi bado niko hapa, hata mimi ndafurahia nikijua mama yangu wako hai. Sawa, hiyo ni ya kwanza. Kitu ya pili, kama huyu mtoto alienda Mama Ngina na Mama Ngina walienda wakamuuza ama kwa mahali fulani, tutafuatilia hadi upate haki yako. Na hiyo ndio kitu mimi nimekuja hapa nataka tupange na wewe. So tuko na njia mbili, tufuatilie ya Mama Ngina ama tufuatilie ya kurudi kwingine. Tuende hata ukitaka mimi nikupeleke South Africa, tukajaribie South Africa ama wapi, ama hospitali unataka hiyo. Ama kama umeamini hii, sababu hii ni a very trusted hospital, okay? Kama umeamini tunaweza amua njia ya Mama Ngina. Kama ni ya Mama Ngina, mimi nikusaidie, tufuatilie kabisa. Umeelewa mama? Mimi kesho ndaacha kazi zote nafanya. Kesho niamke nikuchukue
Unasikia?
tuende nawe pole pole, tusiambie watu. Juu sasa ukishaambia watu tutaenda wamejipanga.
Unasikia? Hakuna kitu kama hiyo. So hata sijui niende wapi wapi, nita cool down. Sijui niende wapi, sijui nisafiri niende wapi, sitakuwa hapa. Naenda tu kukaa mahali fulani. Hii majibu lazima itoke. Siwezi kubali, niko na hizi. Na hizi. Hizi majibu lazima Mungu aonyeshe ni nini, niko tu na yako.
Ataonyesha Mungu ana
Niko tu na hapo.
Unaona?
Siwezi amka, siwezi hata useme nini, hakuna uaminifu duniani. Ni Mungu tu peke yake mwaminifu.
Ni kweli.
I don't care. Siwezi.
Yaani nasikia tu kichwa yangu sifanye. Na nilijua, nilionyesha, nilijua hakuna kitu. Nilijua tu nilikuwa naongea, lakini tumieni pesa. Mungu kama anipea mtu pesa, wacha atumie pesa lakini asinyanyase masikini.
Lakini mam, mimi hata mimi siwezi peana pesa mtu aniambie mtu si mama yangu na ni mama yangu. Si mimi mwenyewe nataka nione mama yangu. Hata mimi nataka tamani mama yangu. Yaani nikisikia wewe ni mama yangu, si leo nitafurahia sana. Ati mama yangu ako hai.
Hata mimi nami nikisikia mtoto wangu ako hai, si ati anipe pesa ama nipe nini. Kama amekufa nimezika, nitasema asante. Lakini ako hai. Na mimi nilikuwa nimegive up. Mungu atanirudisha kwangu. Na kuna mtu aliniambia Maono kuna kitu inaendelea na ni ukweli. I don't care. Wacha uchukue. Wacha achukue. Wacha achukue. Wacha achukue tu. Wacha achukue. No need. Take it. Thank you. Huwezi onyesha maono, huwezi onyesha kitu chochote. Nikaambia Mungu, siwezi mfikia. Kama ingekuwa neema ya Mungu singekufikia surely, singekupata.
Ni kweli.
So sijui niambie nini Mungu.
Mama, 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 songea hapo, songea hapo tafadhali, please, please.
Mimi nataka kusafiri. Naenda nyumbani.
Mm?
Naenda nyumbani sahi.
Ah, ah.
Nacha tu niende nyumbani. Kwa kaburi ya mama yangu aniambie nini inaendelea.
Kuja, kuja. Mama,
Ninaenda tu ushago sahi.
mama, mama, mama,
Acha tu niende kwa kaburi ya mama yangu anielezee wapi nini inaendelea. Kwa nini alipiga ndoa na mtoto wangu ako wapi?
mama, mama,
Na nilijua. Nilijua. Nilijua tu kuna kitu inaendelea na ni kweli. So, okay.
mama,
Mimi naenda tu sana. Hata sitaki naenda ushago.
mama.
Nitarudi ndio niende kwenye
Naomba, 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 naomba tu
niwache niende ushago basi.
haina shida, lakini naomba tu unifungulie roho yako uniambie.
Niache.
Unaona hii kitu, unaona ni kama mtu amefanya ukora.
Sitaki. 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 Mimi naenda tu nyumbani.
Ah, ndio kama imefanya tutafute njia ingine.
Naenda tu nyumbani, kila kitu itafanyika. Wacha tu mimi nisafiri. Mimi sitaki kujua.
Mm.
Hata sitaki. Wacha tu niende, acha tu niende nyumbani. Nitafaint bure. Acha niende tu kwa kaburi ya mama yangu sahi. Niende tu nimuulize Mungu, why? Why? So, mimi acha tu nisafiri sahi. Sitaki hata kujua watoto wangu watakaje. Heri nitafute mtoto wao alipotea.
Lakini mama, mama, mama,
Nifungulie.
Ma'am, acha tuongee basi na Bahati
No.
mshikilie, enda umshikilie.
tuelewane.
No, wacha niende kwa